Na pakakaa ni kama pamefunikwa na ngozi. Wakati ngozi imefunika, unaonekana ni kama umepona hiyo kidonda, lakini kwa kweli hujapona. Hiyo mwiba iko huko ndani, haijatolewa, bado inaendelea kutengeneza kidonda, ni kama kinaiva pale, kuna kidonda kinaiva pale. Alafu hicho kidonda all of a sudden kinatokea usaha. So that is the thing. Anyway, now I'm back here. This is JM Wagatua or Wagatua JM, and we are back here with our life. And so we want to talk about Eros love. And as we talk about Eros love, I want us to talk about some few things that are related with Eros love. Naturally, when God created you, He planted a seed of love. And everyone has this seed of love in them. It's a very good seed. It's a very pure seed. It's a very beautiful seed that God did put in each one of us. And then now, because God did put this seed, we go out there and we love. And there are four different types of love, as you learned with your basic teacher of CRE. Basic CRE ya primary school. Ile yenye ulikuwa ukiulizwa maswali ni A, ni B, ama ni C, ama ni D. Love between you and God. Which type of love is that? Unakuta A umechanganyishwa hapo, alafu unaandikiwa D, unakuta ndio answer imeandikwa ni agape love. That is love between man and God. And there is other love between man and the storge, I think ndio between man, mutu na watu wa familia yao, wale ambao wamezaliwa tumbo moja, auntie zake, the relatives. That is the type of love. Then from there, there is another love that they used to call euphoria. And then there is another one that they used to call Eros love. Now, on Eros love, which I want us to dwell in today, is a type of love that has several kinds in it. It's a good love, by the way. It has several kinds. And if you're watching me here, you can also go like my page, Wagatua JM. That is my page. As well as also T1 TV. That is another page that I'm live as well, as well as I'm live here on Comfort Homes page. Here at Comfort Homes, they say Shamba for all, and that's why I'm here. And also I teach love from this platform, because when you have a kashamba somewhere, when you love someone for real, for real, oh, you will do everything for them. So now, I want to teach you the different types of love, the different kind of the things that we get when it comes to Eros love. And the different kind of love that are hidden in Eros love. Eros love ni kama kigunia sasa. Nataka uchukulie Eros love ni kama kigunia. Ama ni kama operating system, wale watu wa computers na IT, ni kama operating system ambayo itawekelewa software zingine. Kama kigunia hiki kigunia ndani kimeandikwa, kimewekwa lebo vizuri pale juu ambayo imeandikwa Eros love. Ndani ya hiki kigunia kuna tugunia twingine tuko huko ndani tumejificha. Twingi sana. Sasa hutu tugunia tuko ndani ya hii gunia kubwa ambayo inaitwa Eros Love, ndito ninataka tuchambue. I want us to look deeply in it and see, because Eros Love is a very good love because it is between man and a woman. It's not between you and your sister. It is not between you and your brother. It is not between you and God. It is not between you and your mother. It is between you and another lady, a man and a lady, or a lady and a man. No, usiniulize ya man and a man, please. That one I don't understand. And yeah, lady and a lady. That one I will not discuss it today. Let's discuss between a man and a woman. And let's talk about Eros love only. So with Eros love, for us to get the different types of Eros love, I would wish you to draw a simple triangle, a very simple triangle. And a triangle has corners. It has corners, eh? A triangle has corners. It has this corner, it has this corner, it has the other corner. Ukisimamisha, eh? That is a triangle. Ukisimamisha. Naifanya hivi kwa sababu ndio uweze kuiona vizuri. That is a triangle. A triangle. With a triangle, we put on top here, tuchore tuandike kitu ambayo inaitwa intimacy. So you can draw that triangle very easily. After you draw that triangle, then on top, pale juu, you put intimacy. It's a very simple triangle. Very simple triangle. I know my camera person can see me. You put a very simple triangle like that for you to get the different types, because I'm going to teach you 9 kinds of Then on top here, you put intimacy. Intimacy. Then here, you put passion. Passion. Then here, you put commitment. So you draw a simple triangle like that one. Then you put intimacy, then you put passion, then you put commitment or decision making. With this triangle, I'm going to give you 8 different. Kwa wale ambao wananiangalia TikTok, there is a triangle. You draw that triangle. Then on top here you put intimacy, hapa you put passion, and then you put commitment. Now with that triangle written, now let me give you what are these things that are going to happen. Intimacy. Intimacy is just that warm, close bonding. You know, warm. That warm, close bonding of feeling with your lover. Hiyo tu, hiyo feeling. Because most of the times we talk about intimacy as if intimacy is just being, okay, intimate and intimacy are two different words. Let me say that. Although one refers to the other, somehow they mix. But being intimate and intimacy are two different words. Intimacy is that bonding, warm bonding, kumbond na mtu, kushikana na mtu, una bond na huyu msee. And then that is the warm feeling that you have, the close feeling that you have with someone. That is what we call intimacy. And this intimacy is whereby you want to have that good feeling with someone, to connect with this person, to be happy with this person. You have that good feeling with this person whereby you are connected. And then this person is your friend. That is where we have intimacy. And then passion. Passion yenye nimekuambia uweke kwa ile triangle upande mmoja, then that is whereby you have the attraction, the physical and the body attraction and the emotional attraction, whereby you look at this lady, you're like, whoa, she has cute lips, oh my God. Oh, she has some red, she has dark lips, he has dark lips. There are ladies ambao wakiangalia lips za Wagatua, hiyo is enough kumjazz. Akiangalia nywele, hiyo is enough. Akiangalia the nails, that is enough. That is passion. Unaangalia udemu unaona, udemu ameumbwa, jameni, ameumbwa akaumbika. You look at a guy, he's tall, you feel he's handsome. That is what we are talking about. We are talking about that passion, that attraction, that physical thing that you see, that emotional thing that you see that attracts you towards this person. That is all what passion is all about. The desire, the fuel, because you're fueled by that. It fuels you. You feel like, oh, I have self-esteem because I have the desire. The passion is the desire for that particular person. Then there is something that else that we call commitment. Commitment, there is short-term commitment and there is long-term commitment. Short-term commitment ni ile unaambia msee, maybe we are in an open relationship or we are in this relationship for 2 years. I have committed to you. I will not cheat on you. I am committed to you for 6 months. That is short-term commitment. And then there is that life commitment. You have decided this is the person and you commit to them. So when you talk about now this, when you look at this triangle, on top here there is intimacy. Now let me start giving you the different kinds of eros love. Kind number one is what we call liking. Did you know liking is love? I like you. Between a man and a woman, it is like, I like you. Liking you is that just friendship peke yake. Yaani wewe na huyu msee, huyu dem, mko tu na urafiki tu. Mko tu na kaurafiki. And this urafiki is being that warmth is too much. You have that warmth. You have great warmth together. Then from there, there is another one. And I'm going to go very fast on these types of eros love or the kinds of eros love. And the other one is when there is passion only. That one is when there is intimacy only. When there is passion only. Passion peke yake tu. Hakuna kitu ingine. Yaani umeona huyu dem amekuvutia. Umeona huyu chali, you are like, guy, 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 guy. Umesikia sauti ya msee amekupigia simu. Yaani someone has called you. And then the voice makes you feel like, oh, I would want to see the face of that guy. Yaani tu the voice peke yake.
That is what now we're talking about. Ni passion peke yake. Haujaona hata hujui anakaaje, lakini tu unasikia umempenda. Hiyo ndio sasa passion peke yake. Hiyo passion peke yake ndio tunaitaga infatuation. Infatuation. And sometimes people talk about it when they talk about love at first sight. Love at first sight. You look at a person, umemwangalia tu hivi, you're saying, "Oh, I have loved them." By the way, love at first sight is just infatuation. Oh, I'm sorry. Yes, it was love at first sight. Then you grew to know each other. So usiniambie ati, "Oh, kwa hivyo sisi yetu ni infatuation." No. You grew maybe to know each other. You gave yourself room to know each other before you committed to each other. But love at first sight, that is just passion, that is infatuation. We call it the kind of eros love, we call it infatuation. Then with infatuation, from there, and by the way, with infatuation, it has this high degree of arousal. Kwa sababu umeona tu ass ya demu akipita akisema 150, 150, ni vile ameumbwa. Yaani ukiangalia huyu demu unasema huyu demu ameumbwa, Mungu wangu, ameumbwa akaumbika. Sasa ukimwangalia uko zile za akipita tu hivi unaona tu 150. Pengine ukiangalia mapacha yake vile amepewa mapacha, huyu demu amepewa tu mapacha, it gives you arousal. That is just infatuation. Don't tell someone you love them just because of the maumbile. Ati anakaa tu glass. Yani ukimwangalia tu hivyo dem, wewe wacha tu. Mpaka akitembea anatembea hivi ni kama dem ana catwalk. Na anatembea tu normally. Then that one pulls you and it gives you arousal. That is just infatuation. Na hiyo ni one type of our, that is the second type of something that we are calling eros love. Then from there, we go to something else that we call romantic love. Romantic love is part of the eros love, by the way. Actually, some people use to define eros love, they call it romantic love. But in the real sense, is one kind of eros love, romantic love. Romantic love ni intimacy na passion. Hii ni whereby huyu jamaa unamlike, ni friend yako, ameanza kukua best yako, alafu kuna ile ako na physical attraction, ama pengine alikuvutia, na wakati alikuvutia ukaona hautakimbilia kumuomba, so ukaona the best thing to do ni ucreate friendship. Sasa hiyo kulingana na hii triangle nilikucholea, hiyo ni intimacy na passion hapa katikati. Ukumbuke ile triangle nilikucholea, wale ambao mnaniangalia kwa TikTok, there it is. Hapa sasa kuna intimacy na kuna passion. With that one, there is no need of zooming. So with that one, you have the, sasa utashikanisha ile triangle yako. Nilikwambia pale unaweka intimacy, alafu unaweka passion. Hizi mbili ukizishikanisha, hapo ndio unapata kitu kinaitwa romantic love. Romantic love is whereby you have friendship and you're being attracted to this person, but you have not committed to this person. You have not committed. Hujamwambia nitakuoa. You have not committed. And most of the youths, we are here. Huyu ni beste yangu na ananivutiaga, lakini sijacommit, sijamuoa, sijampatia promise ya kwamba yeye ndiye atakuwa my life partner. So that is what we call romantic. And then from there, we have another one we call companionate love. Companionate, because there are two that are almost similar. Companionate, hii ni ile ambayo ni intimacy na commitment. What do I mean by intimacy, by commitment? Ukumbuke hii triangle ambayo nilikucholea, kuna upande mmoja pale juu tuliweka intimacy, alafu hapa chini tukaweka commitment on the other corner, alafu hii kona hii tukaweka passion. Sasa hii kona ukishikanisha hii laini, ushikanishe urafiki, urudi ushikanishe commitment. Hiyo ndio tunaita companionate love. This person is your companion. And most of the people who are in marriage, they have this, by the way. Shosho yako na guka yako ukiona wakipelekana wameshikana mikono, si ati anamvutia shosho. Ni nini ajui ya guka yako? Hata your dad who is wameoana na mama yako over 20 years, ni nini hajui? So hakuna kitu inamvutia sana kwake. Kile wako nacho ni urafiki, na walicommit ya kwamba hawatawahi achana. So both of them, they join hands.
They are committed. And then they have friendship. So they form something that we call companionate love. Then there is another one that we call fatuous or fatuous love. Fatuous love, hii ni ingine rahisi sana. Hii ni passion na commitment. Hii ni kama upepo. Hii wacha tu nikwambie ukweli. Hii ni kama upepo. Hii ni ile inaanzaga kama jokes. Unakutana na msee, unakutana na dem. Huyo dem ni mrembo. Na yeye unamjazz. Actually, that is, we call it whirlwind love. And another name, we call it whirlwind love. What do we call it whirlwind? Kwa sababu ni kama upepo. Inakujaga tu kama upepo. Whereby unakuta ndio huyu dem. Unampenda na yeye anakupenda. Mumekutana, hamujuani, hakuna urafiki iko hapo. Lakini wakati tu mmekutana hivi, mnaambiana tu kimzaha mzaha, ama unaenda kwa jamaa, una spend weekend na unaoleka. Mlikutana mahali, pengine mlikuwa Vasha, ukaona dem akicross mahali, mkakutana. Ulikuwa event, ukaona dem mzuri, mkakutana, mkaongea, mkampa, akakupea namba yake na wewe ukampea namba yako. Alafu baada ya kupeana namba ukajikuta ya kwamba mumemeet after one week, mumeanza kuishi pamoja na maisha inaendelea. So you have committed to someone who is not your friend, but kwa sababu alikuvutia vile ameumbwa, that is why we are calling it whirlwind love. That's why we are calling it whirlwind love. So then there is another love ambayo that we call, na unajua kitu moja kwa hii ambayo nimekuambia inaitwa fatuous. Passion with time huwa inafika mahali inaanza kuevaporate. Munabaki muko commitment peke yake. So hii love huwa ina change saa zingine. Ikiwa hamuta develop friendship na huyo mtu tu ambaye alikuvutia tu kwa sababu ya passion, your own desires, kuna mahali itafika itabaki tu the commitment peke yake, na ikibaki commitment peke yake it becomes another type of eros love. Kwa sababu sasa ucommitted. Unajua ni ile baka mnakutanaga na mtu unamwambia no go hikie, hikia. Naweza kuoa, nioe. Naweza kuoa wewe, nioe. Unajua naweza kuoa, nioe. And with the time unajikuta umeingia kwa nyumba yake na umeoleka and life moves on. You commit, but there was no friendship. Then that is another type of love that we call the fatuous love. Then there is another one that we call empty love. Empty love hii ni ile sasa, hii shikanisha ile ambayo nilikuambia pale juu. Hii ni ile ambayo ni commitment peke yake. Unaona kama hiyo nimekufundisha ambayo inaitwa fatuous love. Ukiangalia fatuous love, huyu dem ama huyu na huyu chali wamekutana tu wakapendana, ni kiupepo, naweza kuoa nioe, na akamuoa, lakini hawakuwa marafiki. So ni kama tu mzaha mzaha hivi na wakajikuta wameoana. Ni kama yenye nilikuwa nikikwambia nikianza pale mwanzo ya kwamba mtu pengine alikuwa pregnant, mmekutana na dem, mmelala na yeye, amekuwa pregnant. After amekuwa pregnant, amekwambia sasa hakuna jambo lingine, wacha nikuoe. Hamuko marafiki na huyu dem, haumjui vizuri, lakini because of circumstance mmeoana. Alafu ile siku passion itaisha, sasa hiya hu in a turn mnabaki tu na decision ama ile commitment peke yake. Sasa hii commitment wakati mmebaki nayo, wakati mmebaki na hii commitment peke yake, inabadilika, inakuwa kitu tunaita empty love. Because hakuna love. It is empty. We are just here because of commitment. Hii ndio unasikianga watu wengi wakisema niko hapa kwa sababu ya watoto. My friend, hiyo ni empty love. It is a love because you are together. You committed. There was passion, maybe passion ikaisha. There was intimacy, friendship yenyu ikaisha kwa sababu ya madharau na nini, kudharauliana, familiarity, nini. Wakati ikafika mahali, alafu sasa hizi vitu zote kwa sababu ya madharau na nini, urafiki yenu imeisha. Alafu kile kilikuwa kikikuvutia kwa huyu dem, pengine amejiachilia, kimeisha. Kenye kilikuwa kikikuvutia kwa huyu jamaa, pengine alikuwa na six pack, umemlisha excess, amekuwa na one pack. Alafu all of a sudden ameanza kukua mfupi kwa sababu amenona, na ulikuwa ukitaka tall, dark and handsome. Then when all these things have happened, it becomes empty love because you are just committed to this person. You are here in the name of society. You are here in the name of children. So you're just committed with this person. But in real sense, hakuna love iko. That is why we call it empty love.
Then there is another one that we call non-love. Non-love hii ni hakuna intimacy na hakuna passion na hakuna commitment. Yes, hakuna passion, hakuna intimacy na hakuna commitment. Wewe, hii love ya guka na msichana wa miaka 19 unaitaga nini? Hii love ya jamaa, kajamaa ka 25 years na shosho wa 48 years. Oh, hapa mtu msichana mama wa 48 years si shosho. Okay, wacha tuseme mama wa 56 years. Already ashaitwa shosho. Yes. She's 56 years, the guy is 20 years. So amempiga miaka mara karibu mara ngapi? Mara tatu. So hakuna passion, hakuna commitment, hakuna kitu ingine yoyote, hakuna urafiki imewashikanisha. Hata kama tu anakuita baba. Na unajua the other day I saw a video of a lady akichuna kachali kake. Anakachuna. Wako kwa club mahali wanakunywa pombe, lakini the lady anachuna chali yake. Because the lady is a big mama. Ni a big mama. Anachunaka kachali. Kwa nini anakachuna? Kwa sababu hata ni kama katoto kake. It's like the child. Because there is no passion, there is no commitment, and there is no friendship. There is no intimacy between these two people. What is connecting them is material things, money. Pengine wameshikanishwa na pesa, mwingine ni neurotic needs, others are just mtu ni mwingine ni upendo alikosa ya mama yake akiwa mtoto mdogo, so ameenda kutafuta upendo kwa mama kimama, kwa mama ambaye ni wa umri ya miaka ya mama yake. So there is no love. So that is another type of eros love, by the way. Kwani si nilikwambia eros love is upendo between a man and a woman who are not related. So hiyo nayo tunaita non-love. Then there is another one ambayo bado utaipata kwa hii triangle. Tunaita consummate. Hii inakuja kwa hii triangle katikati. Ukishikanisha intimacy, ushikanishe commitment, ushikanishe passion. Pale ndani katikati ya ile triangle unapata love ambayo inaitwa consummate love or conscious love or true love. Consummate love hii ni ile ambayo kuna urafiki kati yenu, kuna commitment, nimeamua nitaishi na wewe, gwaku nikuo ngenjerwo mbuĩ, nitaishi na wewe milele na milele, amina. Nitakuita sweetie sweetie mpaka nikiwa 70 years na wewe ukiwa 68 years. Nitakuita sweetie mpaka ile siku nitaondoka hii dunia. You have made a commitment. Then there is friendship between both of you. There is a good friendship. There is intimacy. You talk to each other nicely. You treat each other with kindness. By the way, when you're looking for someone to love, among the first three characters, among the first three characters you should look for, number one should be kindness. Because if that person is kind, even when they are 70 years old and you're 65 years old, they will still be kind to you. Mtu kind hawezi kufukuza usiku kama umbwa. Mtu kind hawezi kupimia chakula. Mtu kind hawezi kupiga. So among the top three characters of the person that you're looking for, look for kindness. Wacha ikue among the top three. Uhandsome na urefu na kukua managed is nothing. Because someone might be managed, but they are not kind to you. Anaweza kuwa na pesa. Pesa ni mzuri, hata kama wengine mnaimba afadhali kulia kwa Range Rover. My friend, kuna kilio utalilia kwa Range Rover ukufe ukiwa na miaka 38, ukufe ukiwa na miaka 42. Yeah. Hapana, mimi wacha sitaishi tu maisha tudogo ati tuena shama. Unajua mpaka nilisikia mwingine akiimba ati tu maisha tu nini tuena shama. Mimi sitaishi tu maisha tudogo tuko na utamu. Nataka kuishi maisha marefu ambayo ni sweet to me. As you can see me, I'm here at Comfort Homes, and nimebakisha another type of love that I want to tell you.
Nimebakisha another type of love that I want to tell you, inaitwa unrequited love. Hiyo nitakwambia ni gani. You can see I'm branded. I'm here at Comfort Homes. Comfort Homes, they have something that we call Shamba for All. Shamba for All means that ni mashamba kwa kila mtu, mtu wa nduthi, mama mboga ambaye anaweza kulipa shamba polepole, mtu wa nduthi ambaye anaweza kulipa shamba polepole, anakuja ananunua shamba yake, analipa tu 10%. Sijui kama ushaisikia kwingine kama huku. Ukikuta kuna shamba, for example, kama iko hapa hivi Sabaki, ukiingia pale Toto uende 4 kilometers, shamba iko hapo. Hiyo shamba inauzwa 350. Kuna shamba ingine iko pale interchange, unakuta inauzwa 500,000. Hapa tu interchange ya Kitengela, tunaita Happyland. Hizi shamba unazikuta, unaenda unanunua at a very easy price. You pay 10% kama shamba ni ya 350,000. Unakusanya pesa zako, unalipa 10%, that is 35,000. Ukishalipa hiyo 35,000, hizo zingine unapewa muda wako wa kulipa na unazilipa pole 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 mpaka unakapomaliza. Na wakati utakapomaliza, si wewe utakuwa mtu ambaye amenunua plot, alafu watu wanakuulizaga aje, sasa wewe na ni mtu wa nduthi ulinunua aje plot? Ni kujiamini, ulijiamini. Unakuta shamba ingine inauzwa 300,000 iko hapa Renchani, kuna ingine iko hapa Ol Kalou inauzwa 250,000. Na kuna zingine mingi zinakuja, kuna ingine iko B3 inauzwa 250. Alafu tu uko hapo unasema, oh, mimi siwezi kununua shamba kwa sababu mimi ni mtu wa boda boda. Nani alikudanganya? You can buy shamba here. When you come here to Comfort Homes, you can buy shamba. Our offices at Comfort Homes are Information House, pale karibu na Afya Center in Nairobi town. And then they are in that floor, room 309. Let me continue with what I'm teaching that about Eros love. Eros love, there is another type of love. I've just talked about consummate. Consummate love nimekwambia lazima ikuwe na passion, lazima ikuwe na intimacy, lazima ikuwe na commitment. Zote ziwe pamoja na uzifanye balancing. Hata wale watu ambao ni wazee sana, they still have one or two, three things that attract them to the other. Tafuta kitu ambayo itakuattract to the other person. Hata kama pengine unajua kuna msemo unasemaga thighs huwa zinafika mahali zinaisha. Na ndiposa nilikwambia usivutiwe na mtu kwa sababu ya passion, kwa sababu kuna mahali patafika. Ehe, kwa Kikuyu huwa tunasema kero ni weibo. The thighs ni kama tu uvimbe. Uvimbe kuna mahali unafika unaisha. Sasa ikiwa uvimbe huo unafika mahali unaisha, yale mapacha ambayo ulikuwa umeyapenda, mtu alikuwa na mapacha mazuri, ukayapenda hayo mapacha. Ehe, kuna wakati ambapo atanyonyesha watoto wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa tatu, yale mapacha yabadilike. Alafu wakibadilika wale mapacha, ehe. So lazima utafute kitu moja ambayo itakuwa ikikuvutia kwa huyu mtu wako, ndiposa muweze kumaintain your love as consummate love. The other thing is unrequited love. Hii ni ya tisa. I'm telling you the different types of love. There's another one that we call unrequited. Unrequited, in another term, is unreturned love. Hii ni upendo ambayo hairudishwi. Unakuta mtu ako mahali anapendwa na mtu, lakini upendo wenye amependwa nayo hairudishwi. Unapenda mtu lakini hakupendi. Yaani wendete mundu utakwendete. Unapenda mtu kabisa lakini hakupendi. Ama una imagine venye huwa unapenda huyo mtu ndivyo anakupenda. Ama unakuta kama mimi niko hapa Wagatua, ninakutana na kadem mahali, ama pengine tunafanya kazi na msichana fulani mahali, na hii kazi tunafanya na yeye, I just become a kind person to the person and I care. Pengine unakuta tu nimemwambia wacha tuende lunch nikununulie lunch, na yeye anafikiria ni date nimempeleka. Namwambia wacha tuende nikununulia kahawa saa hizi, kama saa hizi kuna baridi hivi. Anafikiria na yeye nimemwambia tuende lunch ama tuende date, anadhani ni kahawa, anadhani ni date nimempeleka ya coffee, na ni baridi tumeenda kupiga. So huyu mtu ukimpeleka aende akakunywa hii kahawa, ehe, umempeleka akaende akakunywa hii kahawa, baadaye kile kitatokea. Baadaye kile kitatokea, huyu mtu anadhani ni kumpenda, unakuwaga umempenda, but maybe you are just a gentleman, maybe you just care and nothing much.
Pengine anaenda kukaa chini, unamvutia kiti, anadhani and you're just being a gentleman. Na yeye kwa akili yake anajijazia, huyu ananipenda, gai mimi ninapendwa. Mnaenda mahali mnakutana na kitu mzuri, pengine kuna switi mahali unanunua Tropicals, unampea tatu, unabaki na zingine tatu. Yeye anaanza kujiambia, this guy, he loves me. My friend, I just care. You're misreading. Na unakuta huyu dem na yeye anaishi tu anagojea ile siku ati huyu jamaa ata propose. Wapi? He was just caring for you as a gentleman cares. That is what we call unreturned love, unrequited love. It is a type of. Na watu wengine wamekasirika, mwingine ako na heartbreak, mwingine ako guilty. Kwa sababu unadhania huyo mtu anakupenda. Ama wewe unaonesha tu mtu upendo, unamwangalia hivi unaona kabisa huyu ninampenda na ninajaribu kumuonesha upendo, nimejaribu kumpeleka out na yeye anapenda mtu mwingine, hakupendi wewe. Wewe endete mundu utakwendete, endete ũngĩ. That is unrequited love, and that is another type of eros love. So I have given you the different types of eros love. I've given you 9 types or kinds of eros love. The 9 kinds. So yako ni gani? Je, kwa hiyo marriage yako yenye imefika kukua tu ni companionship peke yake, ati nyinyi wawili you're just companions, nothing else. Hata mnaweza kaa miezi 3, ama yani imekuwa empty love. Na empty love ni kumaanisha mko na commitment, lakini kwa sababu mlifanya wedding ya church, so mko tu hapo pamoja, hakuna mtu mwingine, you're not enjoying sex, you're not enjoying. Kila mtu anajishughulisha na kwake. Mara ya mwisho kuonana kimwili ilikuwa miezi 3 imeisha, Januari ama Valentine. Yaani labda ilikuwa ya Valentine, na alikuwa tu akikupeleka out ajitoe hapo. Yako ya mwisho ilikuwa ya Valentine ama ilikuwa ya holiday, wakati kulikuwa holiday. Why? Because yours is just empty love. It's just empty love. There is no love. You're just commitment. Yaani ni commitment tu. Mlishikanishwa harusi ya kanisa, mkanishikanishwa, so mko mahali pamoja, mnakaanisha. So mnaona kwa sababu mnakaanisha na mlishikanishwa harusi ya kanisa, mnaona ai, afadhali lazima tu mkae tu hapo. Na kwa sababu mlishikanishwa harusi ya kanisa, lazima mkaanishe. Tabitha Mukami, na kuona sana uko upande ule wa page yangu. That is, she's on my page. Tabitha Mukami, thank you so much. Naangalia wale watu ambao wananipatia comments. If you have a question, by the way, you can ask me now. I just want to pick 2 or 3 questions. If someone has a question, you can ask me a question right now. If you're watching from the Comfort Homes page, you can ask me a question. I will answer. I want to answer 1 or 2 questions of the people who ask me. If you ask me a question from the Comfort Home page, naangalia upande ule wa Comfort Home page. So if someone is asking a question, I will answer that question. That is where I'm checking. I'm checking right now. So if there is a question on that page right now, I will answer that question related with love or any question that you may ask that is related with love. Yes, you can ask me any question. I can see someone called Sifa Real Estate. Thank you so much. Ehe, mtu anajiita Tabe Properties anasema tuned in Dr. Love. Thank you so much. I appreciate you. I appreciate you. If you have a question, you can put it there down there on the page of Comfort Home page. If you're watching from Comfort Home page, you can put your question down there. I'll answer it right now, related with love or related with sexuality, because that is my area. Because some of us, we don't know even what are the good qualities of our lover. We just love for the sake of loving. We don't even know the good qualities of a lover. Tuko tu na zile vitu zenye tuliambiwa na watu na mtu mwingine ambaye alikuwa disappointed. By the way, we need to check where are we taking advice that is related with love from. Don't just take advice from anyone. Unakutana na mtu ambaye ni failure of marriage, failure of so many things. Yes, someone can fail in marriage and they become an expert. By the way, that is true. Unaweza ukakuta mtu ambaye pengine ndani yake, mtu ambaye aligonjeka kansa, ako remission na amepona, anaweza kukuexplainia mambo mingi sana ya kansa kwa sababu ako na experience. Experience is a good teacher. But not everyone. By the way, even fools grow older. Hata wajinga hukua wazee. So not everyone you should take advice from. So be careful where you're taking your advice of love from. Because some of us, we are not even real. We are expressing our frustration and then someone takes it as something positive.
So it is good when you're taking love advice, be careful and sieve what you take, because we don't even know what are the qualities. By the way, what are your qualities? What are the qualities of a good lover? Wewe sahi ukitaka kuchagua mtu, which areas do you check? Before I go to qualities, because I think the qualities of a good lover, let's do it as a whole topic on its own next Tuesday, so that we do something that is called conscious love. How to love truthfully and correctly. So I think that one we'll do next Tuesday. But I want to teach you something very fast. What are the things that you should check when you want to choose someone that you're going to love? What are the qualities that you should check? And to know these qualities, how do you check them? In which area? Area number one is mentality of that particular person. The area that you should check in a person is mentality. How are they? How is their mind? Mentally. Are they open-minded? Are they closed-minded person? Ni mtu ambaye tu mawazo yake imefungika. They are closed-minded. Their mind is closed. Kabisa. Hakuna idea unaweza mpea. That is point number one. The other one is emotionally. The person that you love, how are they treating their emotions? Do they have emotional intelligence? We call it EQ. Most of us, we just know of IQ. Unakuta I want someone, mtu mwenye ni mwerevu, ehe. But ni mwerevu upande gani? Wa mawazo tu peke yake. Kwa brain, yes, ako sawa. In their brain, they are okay. They are good. Their brain is okay and it is good. But emotionally, wako pale chini. They don't have emotional wisdom. Their EQ is so low. And that is why we have four different types of IQs. We have the IQ, we have the EQ, we have the AQ, that is adversity quotient, and then we have the SQ, that is social quotient. So that is another area to check before you choose the person that you're choosing. You check their EQ, that is emotional intelligence. Then from there, there is another area that you check, the physical. I don't discuss that so much because it is your choice. Then from there, there is something else that we check that is called culturally. The person that you're going to get, because the culture that one is brought up is going to mean a lot even in your marriage. The environment of where they were brought up is going to mean a lot in the person that you're loving. In your marriage, it's going to mean a lot. Because if someone in their culture, they don't respect parents, where they have been molded, because their background, their environment background is where they were molded before they even went to school. So kwao kama hawatii wazazi, hawaheshimu wazazi, usidhani ataheshimu mama yako. So check someone. Ikiwa huyu mtu ambaye kwao haheshimu culture, huyu mwanaume amekuoa, alafu mmekaa na yeye, mmezaa watoto, wako high school, hata kwenyu hajaienda kusema ni yeye anakuaga na wewe. Hata kondoo moja hajaipeleka, hata kamba ya kondoo hajaipeleka kwenu. It is because of the culture of that man. He is not well cultured. What do you mean? That is why we say this person is not well cultured. And we have the English culture, we have the Kikuyu culture. It is, you have not been cultured, you have not been molded, you have not been put in a certain manner. So if the person you're dating is not well cultured, so check their cultural background, because it's going to bring trouble to your marriage if they're not well cultured. Then there are other areas that you check. Financially comes in. Someone might not be having a lot of money now, but maybe the vision that they have is very, very important. Because you find someone, you marry someone because they have a big television right now. But I'm so sorry to tell you, you drop someone who has a vision, and then in the next 5 years, you will watch that man in your television.
Huyo mwanaume ambaye ulidrop, huyo mwanamke ambaye ulidrop kwa sababu anakaa ni kama amehoreka, ni kama hana kitu, hana kakitu, hana kanyamo. Alafu sasa na wewe ukamdrop. Unajua wewe unajiona uko mbele. And then all of a sudden ukaendea mtu mwingine ambaye pengine kwa sababu ana drive ama ni kwa sababu anaishi a posh estate na pengine anaishi nyumba ya anko yake, amepewa na anko, yeye ni caretaker. Sasa nyumba ndio inafanya uoe. Ile siku atatolewa huko na anko yake akiwa kama caretaker na anko yake anakuwaga US. Ile siku anko yake ataamua kuretire huku Kenya, my friend, utatupwa nje kama kaumbwa. Alafu sasa hapo ndio utarealize, what? I married a man without a vision. I married a man because of the material things. And then hapo ndipo sasa utakionea cha mtema kuni. Alafu ule mwanaume ambaye ulidrop, saa hizo ndio utakuta ukumuona maisha yake iko sambamba, anaendelea vizuri. And then sasa unajiuma tu kidole unasema, I wish ningelijua. Then the other thing is the others. Kuna mtu ambaye ni generosity. Huwezi ukaoa mtu ambaye si generous na wewe ni generous, mtakosana. By the way, mtakosana. Oa mtu ambaye kuna tabia ambazo pia anafanana kama wewe. And in marriage you don't give 50%. In marriage we don't give 50%. We give 100%. I give my 100%, you give 100%. In marriage we talk about goals. You have to unify your goals. Sasa kama saa hii wewe unaenda unaambia husband yako, oh, mimi nimeona kaplot mahali, kaplot ambako wanasema hii kampuni inasema ni shamba for all, wako na kaplot hapa hivi Sabaki, hiyo plot wanauza 500,000. Wako na plot ingine sijui hapa hivi interchange, hiyo plot wanauza 350,000, na hiyo plot tukinunua baby tutalipa tu 10%, wewe ulete 20,000 na mimi nilete 15, twende tulipe hiyo deposit, 10% deposit. Alafu after that hiyo 22,000 ama hiyo 20,000 tutakuwa tukilipa mtu 11 11, tunalipa every month kila mtu 11,000. Alafu bwanako anakwambia wewe ile ujinga uko nayo wewe, mimi sijui unafikiriaga nini. That is someone you married whom you had not aligned your goals. And then saa hii uko hapo unatusumbua. Nairobi utasumbuka bwana. Kwanza ikiwa uko na mtu ambaye you have not aligned goals with, utasumbuka. And that is why unakuta kwa nyumba wife anasema pesa zangu ni zangu, na zako ni zetu. Ladies, if that is your policy, ikiwa yule msichana umeoa, that is her policy, uko na shida ndugu. Wacha tu nikwambie ukweli mapema mapema. Ati pesa zake ni zake na zako ni zenyu. My friend, utateseka kwanza Nairobi with this economy, utateseka kwa sababu mtalala njaa akiwa na pesa kwa mfuko. Hata njaa wacha sasa hata kununua mashamba. Utafungiwa na nyumba akiwa na pesa kwa mfuko. Why? Because you did not align your goals. Those people who achieve to buy big plots, to buy big things. I told you the other day, a power couple is made. Our power couple is manufactured. Our power couple is worked on. A power couple is wired. A power couple does not fall like manna from heaven. It is manufactured. It is worked on. It is wired. You sit down and decide that we are going to be a power couple, me and you. And we are going to work towards it because we have a common goal. With eros love, with consummate love, there is a common goal. Sasa ikiwa yenu ni empty love, ni commitment tu. Hata bibi mke wako, wacha niseme bibi kwa sababu bibi ni nyanya mzee. By the way, kama wewe unatumiaga lugha ya Kiswahili unaita mke wako na ako na miaka 28, sijui 35 unamuita bibi, that is wrong. Bibi ni nyanya mzee. Na Kikuyu tunamuitaga kiheti. Ona ti shosho ni maito kwanza. In Kikuyu we call them kiheti. An old, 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 old shosho times two old. Huyo ni mtu ambaye ameona generation yake ya nne. Alafu sasa mke wako wa miaka sijui ngapi hapa unamuita bibi yangu. We.
Na msichana ambaye pia amepita 25 years old, ambaye amemaliza mpaka college, si girlfriend. When you're introducing her, you introduce her as my lady. This is my lady. Huyo ameacha kuitwa mtoto. Already mpaka brain yake sasa imemature. Sasa huyo si girlfriend, she's not a girl anymore. She is a lady. She is a woman. It is either this is my woman or this is my lady. Men, hapa tumesikizana, Bwana asifiwe. So, you have to align your goals. For your marriage to work, for your marriage to be superb, you have to align your goals. Now, I'm here, I'm checking on Comfort Home page because I'm almost finishing. I'm checking if there is any question. I said if you want to ask a question, you can throw me a question. And I said you can put it on the page of Comfort Homes. I asked you to put a question there. I want to check them that are there on T1 TV page so that I can recognize them. Thank you so much for being together with me today. And thank you for putting a comment and thank you for following me up. We at Comfort Homes. Comfort Homes, we say it is shamba for all. Ni mashamba kwa kila mtu. Regardless of your level of earning, it is shamba for all. It is shamba for all. I'm checking at T1 TV who is there so that I can recognize them because of being there and also liking the page. And thank you so much for everyone who is sharing this broadcast today and this live today. And I know you have understood what type of Eros love is all about. Eros love si upendo tu. Eros love is not just love. It's a love that is powerful. It's a love that is good on its own. Yes, it's a love that is good. Nimeona mtu ambaye anajiita Sifa Estate, Sifa Real Estate ako upande huo pia wa T1 TV. Thank you so much. Now, I'm almost finishing. My number is written down there. You can see my number is 0713 31 30 80. So in case you need any product, and I'm telling you we have good products here at Comfort Homes. In case you need any product that is related with Comfort Homes, you can contact me on that number that is written down there, and I will guide you on the property that you want to acquire, and you will acquire your property the easiest way. Hata wewe mtu by the next year kimwezi kama huu wa baridi utakuwa ukisema mimi niko kwangu. Na by the way ukilipa 50% ikiwa uko na pesa ya kujenga, unaanza kujenga. Kuna mtu aliniambia anataka kununua pale shamba ambayo tunauza 700,000. Tunaita Amani Gardens. Amani Gardens. Hiyo shamba ukinunua, you can build na ujenge because uko already na neighbors. Yes, you already have neighbors. Hata hiyo tunauza iko pale interchange. Interchange ni pale njia ukitoka ukipita Sabaki kidogo, ukienda hivi upige kona sasa uzunguke ndio uende Kitengela. Hapo hapo upande huu unaingia. Unaenda kilomita 5 tu. Na kuna mkahawa uko hapo mkubwa sana unaitwa, nasahau hilo jina. There's a resort that is there that is so big. So it's si ati tunakupeleka mahali ambapo hakuna watu. Hapana, the plot are there. It's just 500,000 and you get your plot. So jipange nani? Hii maisha ni kujipanga. Ikiwa uko na mpenzi wako na mlikuwa mkinisikiza na mpenzi wako, start having a common goal so that at the end of the day you achieve what you want. May God bless you so much. Thank you so much to all my producers behind the scene. I have Irene Moturi. Thank you so much, Charles. Those are the producers behind the camera. Unajua hao hawatajagwi. Those are behind the camera. And thank you so much for everyone who have shared and who have been together with me. May God bless you so much. On my TikTok, which is called Wagatua JM, tonight I'll be answering any sexual question that you may be having. Tonight on my TikTok, Wagatua JM, you can search it there on TikTok. Live, I'll be answering any sexual question that you may be having. May God bless you and have a lovely, lovely evening. Bye.